Mbili, tunashambuliwa kila upande, mahakamani, ofisi ya msajili, polisi na hata vikaragosi wengine wameundwa.
Bwana Heche pia amejitokeza kuwa mwiba katika chama cha CCM. Anadunga kushinda yule ambaye ni mwenyekiti wake ambaye kwa sasa yuko mabusu katika gereza. Wakati wowote anapopata fursa, basi yeye hachelewi, anachoma ndani kabisa, na hivyo basi kuhakikisha amegusa nyoyo. Swadakta, na karibu tena kwa idhaa yetu, idhaa inayoangazia utu, maadili na uzalendo, na tunakita kambi katika bara la Afrika Mashariki, na siku ya leo tunazamia nchini Tanzania. Katika jamhuri hilo basi tunafululiza hadi katika hotuba ile ambayo ilitolewa na naibu mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa John Heche. Tupate muktadha. Bwana John Heche katika hotuba yake alijaribu sana kujenga taswira ya kuwa chama cha Chadema iwapo basi kitakuwa kinanyakua uongozi ama wakati wote kiko uongozini, basi kitakuwa kinaleta ukombozi katika Jamhuri ya Tanzania. Aliendelea kusema kuwa bunge la 12 kwa wakati mwingi limekuwa likimpigia debe Bi Samia Suluhu na serikali yake. Hakuna chochote ambacho kimejitokeza chema ambacho wameweza kukijadili pale ama kukijenga kwa njia yoyote ile ambacho kinaenda kumfaidi Mtanzania. Kila kitu ni Bi Suluhu na serikali yake, ila Watanzania wenyewe wameachwa kando. Wanasema kuwa hakuna chochote kile ambacho kilikuwa kinaelekezwa kwa Mtanzania wa mlalahoi, na hivyo basi kusema kuwa Mtanzania mlalahoi alikuwa kaachwa kando. Mambo haya yote tunayapata katika hotuba yake ambaye alitoa na ikawa kali, kwa sababu kwa upande mkubwa aliendelea kukipaka tope kile chama cha CCM na kiongozi wake Bi Suluhu ambacho ndicho kinachounda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo awali Bi Samia Suluhu alikuwa ametoa hotuba yake ambapo aliweza kueleza yote yale ambayo serikali yake ama kupitia kwa kile chama kinachotawala cha CCM wamekuwa wakiyafanya ambayo yameendeleza nchi ya Tanzania. Hivyo basi Bwana Heche alijaribu kutofautiana na kauli zote zile ambazo Bi Suluhu alijaribu kuziweka pale. Alikuwa anapigia upato tu zile asasi za serikali zikiwemo zile za ulinzi. Hizo ndizo alizozingatia na kuziangazia kwa hotuba yake karibu na yote. Na pia yale mengine yote ambaye aliweza kuyasema Bi Suluhu, basi Bwana Heche anasema kuwa ilikuwa tu ni ulaghai, yani ni urongo ama ni mambo ambayo hayakuwa yamefanyika. Lakini Mtanzania mwenyewe pale chini anaweza kung'amua mambo haya. Ni nani anayetuhadaa? Je, Bwana Heche anajaribu kutofautiana na kauli ya Bi Samia Suluhu kwa sababu ya tofauti za kisiasa, ama Bi Suluhu katika kauli zake zile zote alizokuwa akizisema, basi hakuna mali zinamgusa mlalahoi, Mtanzania yule wa chini kabisa, ama wale wengi. Bwana Heche pia aliweza kumkashifu sana yule msajili wa vyama vya kisiasa na kusema kuwa hata yale mapendekezo takriban 38 ambayo waliweza kuyapendekeza, hakuna hata moja ambalo liliweza kuzingatiwa ili yakajumlishwa katika marekebisho ambayo yalikuwa yanakusudiwa ili uchaguzi unaokuja uwe wa huru, haki na uwazi. Na vile vile pia tunaelewa kuwa Bwana Heche alikuwa na ghadhabu kufuatia kuwa yule kiongozi wake ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Chadema Bwana Tundu Lissu ambaye kufikia wakati huu bado yu gerezani, yani ni mabusu kufikia sasa, na wakati wote atakuwa akipandishwa kizimbani ili kuweza kuongelea ama kesi ile yake ikapate kuendelea. Hapo basi alipata kusema ya kuwa iwapo basi Mama Suluhu anasema kuwa tuko na usawa ama uhaki katika nchi, ikawaje basi, inakuwaje basi uhaini ukatendwa na mtu mmoja pekee? Yeye katika kauli zake alikuwa anaangazia kuwa Haswa swala hili la uhaini haliwezi kutekelezwa na mtu mmoja, lazima iwe ni kitu ambacho kimechangiwa na baadhi ama watu wameweka chama ili wakatende uhaini, lakini si mtu mmoja peke yake ambaye anaweza kufikiria swala hilo na kulitekeleza. Hivyo basi ni kusema wapo wengi ambao walitakana wawe wameshikwa ama wametiwa mbaroni pamoja na Bwana Tundu Lissu, lakini si Tundu Lissu peke yake. Kwa hivyo alisema hayo yote ni maonevu. Aliangalia katika jicho tofauti na vile ambavyo serikali inalitazama. Hivyo hiyo ilikuwa bado pia ni kauli yake, lakini hakuwa mchache, aliendelea kuongea mengi, na hapa basi tumsikize tena.
Tumeamua kusimama na wananchi, tumeamua kusimama na haki. Ninawaomba Watanzania mtuelewe. Tumekataa kuwa sehemu ya uchaguzi wenye unajisi. Tunaisihi serikali na tunaendelea kuisihi serikali ifanye mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi. Mbili, tunashambuliwa kila upande, mahakamani, ofisi ya msajili, polisi na hata vikaragosi wengine wameundwa ili wafanye kazi ya kuzuia mabadiliko tunayopigania. Tatu, tumekataa na haiwezekani serikali na vyombo vyote kupuuzia mahitaji ya Watanzania ya kuwa na mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi. Katika hatua hii, tunawasihi Watanzania muoneshe hisia zenu ili serikali na vyombo vyote vijue kuwa mmekasirika na hamjapendezwa na dharau hii. Haiwezekani nchi ikiwa katika joto la mahitaji ya maboresho ya mifumo ya uchaguzi, Rais kwenye hotuba yake ya tarehe 27 Juni anapuuzia kabisa kuzungumzia jambo hili. Sasa msifiche hisia zenu na ijulikane kuwa no reforms no election ni vuguvugu la kweli. Nne, tuendelee kupaza sauti na safari hii sauti zenu ziwe kubwa kuhusu kuachiliwa kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu bila masharti yoyote ili aendelee kuongoza kampeni ya ukombozi na mabadiliko. Hivyo basi, tunaitaka serikali imwachie Mheshimiwa Tundu Lissu mara moja. Kampeni yetu ya No Reforms No Election inaendelea na tunawashukuru Watanzania. Tuendelee kufanya kampeni hii kila mahali, kila kona, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye misiba, misikitini, makanisani.
Mheshimiwa Heche aliendelea pia kusema ya kuwa Mama Suluhu katika hotuba yake aliendelea sana kuangazia vyombo vya dola na hivyo basi kuzingatia sana mambo ya usalama na amani ndani na nchi hata katika mipaka yote ya Jamhuri ya Tanzania kwa kila kitu na kila mahali. Hivyo basi aliacha kuangazia mambo muhimu ambayo yanamgusa yule mfanyikazi, mambo muhimu ambayo yanawagusa hata wanafunzi, mambo ya elimu, mambo ya matibabu. Hivyo basi na kuangazia vitu ambavyo havikuwa vya muhimu. Pia Bwana Heche alitarajia kuwa Mama Suluhu ataongelea kuhusu utekaji nyara, na pia alikuwa ameshangazwa sana kwa sababu wakati wanaposifiwa kuwa yako mambo kadha wa kadha ameyafanya, pia liko lile jambo la kukopa. Anasema kuwa amekopa zaidi ya trilioni 40 ambazo zitakuja kulipwa na Mtanzania wa kawaida, na haoni chochote kile ambacho fedha hizo zimeweza kutekeleza katika nchi yao, na kuanza kutoa kauli yake na kueleza vile ambavyo uchumi wa Tanzania ungeweza kuimarishwa. Anasema kuwa viwanda hakuna hata kimoja kimefufuliwa, hata ule ukulima umeshuka chini, inabidi mpaka nchi ama Jamhuri ya Tanzania inaanza kutafuta baadhi ya vyakula katika nchi za nje. Pia akaongezea kuwa hata katika zile sehemu zingine ambazo zimekuwa zikisaidia uchumi wa Tanzania upande wa madini, basi anasema kuwa mashamba yale makubwa makubwa yameachiwa watu kutoka nje ambao wamekuja kuwekeza na kuchimba madini yale na kuyauza katika fedha ambazo ni za juu na kujiendeleza wenyewe, ilhali nchi ya Tanzania inalia njaa ama nchi ya Tanzania inabakia na ufukara. Hivyo basi mambo haya yote wakati alipokuwa anayatoa alikuwa anaonyesha kuwa na hasira sana, alikuwa anaonyesha kuwa na ghadhabu sana.
ambapo inampelekea yule hata mwanachadema kwanza kupatwa na hisia na kuona kuwa mambo mengi basi hapa nchini katika Jamhuri ya Tanzania ni kama haendi sawa. Bwana Heche aliongelea mengi sana kuhusu mambo ya uchumi na vile vile pia akarukia mambo ya uongozi na akalia sana kuhusu mwenyekiti wa chama cha Chadema kuwa ndani na kusema kuwa haki na usawa basi haviko kabisa katika mipaka ya Tanzania. Hivyo basi kumpelekea yule mwenyekiti wake kutiwa mbaroni na hivi basi ni mabusu. Alisema kuwa iwapo angeelewa kuwa anataka kwenda katika uchaguzi na yule ndio mpinzani wake mkuu, basi angemwacha akafanya siasa zake za huru, za haki na huru huko nje, ili wakapambane panapo majaliwa mwezi wa Oktoba mwakani. Bwana Heche pia alichukua nafasi hiyo kumsuta yule msajili wa vyama vya kisiasa kwa kusema kuwa ametiwa kiganjani na Bi Suluhu ama chama cha CCM ama vile vile pia serikali iliyopo mamlakani kwa wakati huu. Maamuzi ya kuwa mgombea anaweza kupita bila kupingwa moja kwa moja, basi hilo ni jambo ambalo Bwana Heche alisema kuwa si la haki. Inafaa basi kila kitu kiwe huru na kiwe wazi, ili mtu akapate mpinzani ambaye ataweza kugombania naye, ili atakayekuwa amependeza ama amechagua ama ameuza sera zake vyema akapate kupewa nafasi ya kuwakilisha, lakini si hiyo ya kupita bila kupingwa. Vile vile pia aling'ang'ana pale kwa kueleza wale wafuasi wake kuwa iwapo basi utakuwa uchaguzi unaendelea, alafu wale wakala wa mgombea wanaachwa nje ama wakala wa mgombea wanazuiwa kuingia hata na zile simu za rununu kama simu za mkono, basi hilo si jambo sawa, kwa sababu ipo wakati mtu anapata dharura ama anapata jambo ambalo angetaka pengine kuliulizia ama angependa apate msaada fulani, basi inapata kuwa mtu yule hawezi kuwasiliana na yoyote. Iwapo atatoka, basi atakuwa anahujumu mgombea ambaye anamwakilisha pale katika kituo ama eneo lile la kupiga kura. Hivyo basi sote tunakubaliana kuwa jambo hilo bado linafaa kuangaliwa na kupigwa msasa, kwa sababu uwakilishi ni kitu muhimu sana wakati wowote, na haswa wakati wa siasa ambazo ziko na joto kama hizi ambazo zinazokuja za Tanzania. Naibu mwenyekiti huyo pia alipata kujieleza vile ambavyo chama cha Chadema kimepitia hujuma. Chama hicho kimepitia mapambano makali, haswa pale ambapo inaonekana kuwa hata mahakama imeweka katika mizani. Vile vile pia kuna ule msajili wa vyama vya kisiasa, pia kuna mchakato ambao unapelekea songo mbingo fulani, na pia kuna wale vikaragosi ambao wanatumiwa na serikali ili kuhujumu chama cha Chadema. Askari pia hawakusazwa, kwa sababu pia inaonekana kuwa kunao ya mambo kadha wa kadha ambayo yanatendwa ambao yanaenda kinyume na matakwa ama kinyume na vile ambavyo haki ingeweza kutekeleza kwa kila mmoja bila kuzingatia chama ambacho mtu anatokea. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo katika mtazamo wake Bwana Heche amekuwa akiyaona na pia kuyaangazia. Hivyo basi aliyaweka bayana kupitia katika hotuba yake hiyo, na kwa hakika yote haya yamesikika na yamepokelewa. Yako yale ambayo ni ya haki na yako yale ambayo pengine yataonekana kuwa ametia chumvi. Basi yale ambayo ni sawa yote yatatekelezwa na yatazingatiwa, na iwapo kuna chochote kile ambacho ameenda kinyume, bila shaka ziko hotuba ambazo zitakazofuata huko mbele ambazo zitamrekebisha ama zitamweleza, na vile vile pia tuweze kurekebishana na kuendeshana katika hali iliyo sawa, ili tukaimarishe nchi yetu ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukumbuke ya kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko katika joto na hitaji la maboresho haswa katika uchaguzi unaokuja. Hivyo basi inafaa sote tuzingatie sheria, kanuni na taratibu zote zinazostahili ili tukaweze kuwa na upigaji kura ambao utafaa nchi nzima. Na vile Watanzania wenyewe tunasema tutaenda kutia tiki, yani tutapiga kura. Ukisikia kupiga tiki, jua ni kupiga kura. Iwapo basi wewe unatoka nje ama katika mipaka ya Tanzania na huelewi maana ya kupiga tiki, jua tunasema hivyo ili ile tiki ni ile kupiga kura pale, kuweka kidole ama kukubali. Pia tukivuta taswira yetu wakati ule, tunakumbuka pale Bi Suluhu alipokuwa anachukua hatamu ya uongozi kufuatia kufariki kwa yule aliyekuwa Rais Pombe Magufuli, alipata kuweka ahadi ya zile R4 Yaani ya kwanza alikuwa anasema kuwa kutakuwa na reconciliation. Hapo ni kusema maridhiano, kumaanisha kuwa liko jambo ambalo lilikuwa halijakuwa sawa, na alikuwa anaona basi kuna umuhimu wa watu kuja kuwa na maridhiano, yaani watu wasameheane, waongeleshane ili wakaweze kutembea pamoja, wakajenge taifa letu. Na ya pili ilikuwa ni reform. Yako mambo ambayo yalitakiwa basi yashughulikiwe ili yawekwe sawa, yasiwe kama vile ambavyo yamekuwa, kumaanisha kuwa kiko kidonda kidogo ambacho kilikuwa kinastahili dawa ili sote tukapate kupona wakati wa mbele. Na pia vile vile kulikuwa na resilience. Resilience ni uvumilivu, yani tukapate kuvumiliana, tukapate kutangamana bila kuwa na bughudha wala chochote kwa wenzetu. Yani wewe huwa pia na ule uvumilivu wakati wote ule unapoona kuna kitu ambacho hakija kuendea sawa, basi kuna vile ambavyo unaweza kumvumilia mwenzako kwa kiasi fulani, alafu ukapate njia nzuri ya kuweza kuridhiana naye ili mkapate kutembea pamoja. Na pia kuna ile rebuild, yani alisema tuanze kujenga taifa letu ama jamhuri hii ya Tanzania vizuri, tuweke msingi mwema na tupandishe juu ili tukaweze kuangaziwa juu na mbali katika dunia nzima. Reform, rebuild, resilience na reconciliation. Haya yote Bwana Heche anasema kuwa hakuna hata moja ambalo liliweza kuzingatiwa ama kuongelewa katika ile hotuba ambayo Mama Samia Suluhu aliweza kuitoa. Lakini kila mtu anaelewa tofauti. Iwapo aliongea na wewe uko na mtazamo fulani tayari na yeye, basi saa zingine inakuwa ngumu hata kupata kuelewa kile ambacho mtu anamaanisha. Lakini ukiwa umefungua bongo lako vizuri, basi hata yale aliyoongea yako na umuhimu yake ambaye ungeatazama kivingine, utapata kuwa pia hakuwa ametoa tu hotuba ya bure. Lakini inategemea wewe mwenyewe unalalia pande gani. Kwa hivyo hatuwezi sema kuwa mtu hana chochote kile kizuri wakati anapotoa hotuba. Lazima kiko kimoja, huenda asiwe amekufurahisha wewe, lakini utapata kuwa upande mwingine pengine amejenga mwingine. Kwa hivyo yote haya pia tunasema ni kuvumiliana na kusikizana, kwa sababu mwanasiasa ama kiongozi hawezi kufurahisha kila mmoja kila wakati anapopanda katika jukwaa. Wakati mwingine utamuona ni kama amepungua ama ameenda ndivyo sivyo, ama amesema kauli ambazo haziingiani na wewe. Lakini basi wewe cha msingi cha kufanya ni kuwa mvumilivu, kwa sababu kesho yale ambayo atakayokuwa anazingatia pengine atakuwa sasa yanapata wewe, lakini wengine sasa wanaambulia patupu. Kwa hivyo tuvumiliane na ili tukaweze kutembea pamoja na kujenga taifa letu. Muungano wa Jamhuri ya Tanzania tunauenzi, tunaenzi nchi yetu. Kwa hivyo tuendelee kushikana mikono ili tukapate kuijenga zaidi na ikapate kupendeza, na wakati wote tuwe na amani na umoja kama watangulizi wetu vile walivyotuambia na vile walivyofanya. Sisi tuende tukasome kutoka kwao ili tukazidi kuishi vizuri na vizazi vijavyo vikapate kutukumbuka hata na sisi. Karibu tena mpenzi msikilizaji, naomba kama ulikuwa hujajiandikisha, chukua fursa hii kwa haraka ukagonge hapo chini subscribe, na vile vile pia unaweza kupatiana comment, na kama umependezwa sana basi unaweza kulike channel hii ili tukapate kuangaziwa kwingi.